Namna ya kupunguza msongo wa mawazo katika maisha ya kila siku ili kutunza afya ya akili. Huwezi kutenganisha msongo mawazo na nguvu ya Mungu. Hakuna jibu la maisha la mtu kumsaidia kama nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ni vigumu sana kumkanseli mtu mwenye shida ya afya ya akili kama hujaweka neno la Mungu akawa salama. Tunaposema kwamba namna kupunguza msongo mawazo, kwa sababu msongo mawazo upo. Kila mtu ana msongo mawazo. Mawazo ni mawazo. Kila mtu ana mawazo. Hata wewe mwanangu uko si mawazo.
Kabisa mama.
Ukiamka wakati mwingine usikianza kutafakari jambo lingine na kuzuia usilale kabisa. Akili inahitaji kuwa na afya kama vilivyo viungo vingine.
Amen.
Kwa sasa hii akili kama ilivyo viungo vingine vya mwili, inatakiwa tuitunze, tuipe afya, isidhofike, isipate shida, isihangaike, itulie, ulale, upumzike, ufurahi, tabasamu na kadhalika. Nataka niwaambie wasikilizaji kwamba kwa kweli dawa ya msongo mawazo na dawa ya afya ya akili ni neno la Mungu, ni tunda la Roho Mtakatifu.
Amen.
Tukisoma hilo tunda utaona kabisa ni majibu ya afya ya akili, kwa sababu ukikosa hata moja akili inadhurika. Kwa hilo tunda la Roho Mtakatifu ni tiba kamili ya msongo mawazo. Upendo ni muhimu, amani, furaha. Unaona, ukipata msongo mawazo inabidi utafute kipisi kimoja cha ili tunda moja la Roho Mtakatifu. Hata kama unapita kwenye majaribu fulani, kitakutoa kwenye msongo mawazo.